Mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Twins, Zuberi Lumbizi, amepongezwa na wadau wa mahakama kwa kuratibu na kuwezesha bonanza la michezo la maadhimisho ya wiki ya sheria. Kampuni hiyo ya Twins ndiyo imetoa fedha 500,000 kwa ajili ya mshindi wa kwanza katika mashindano hayo. Hata hivyo, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Songea SUFA kimemkabidhi cheti cha shukrani kwa ushiriki wake huo mkurugenzi wa Twins.
Haya, sasa tunakuja kwenye shughuli yenyewe. Hizi hela ni nyingi sana, ni lazima ziwe na escort. Hizi pesa za mshindi wa kwanza zinatolewa na Twins Auction Mart. Mkurugenzi wa Twins ataenda kumkabidhi mgeni rasmi ili aikabidhi timu ya Sowasa. Kwa hiyo na vile vile tukimaliza kukabidhi pesa hapo, na ndio kombe nalo litafanya nini? Litakabidhiwa. Tunaomba escort.
Mshindi wa kwanza Twins Auction Mart, Mr. Zuberi Lumbizi. Oyo! Oyo, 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 oyo! Twins Auction Mart, oye!
Oye!
Mr. Zuberi Lumbizi, Twins Auction Mart safi!
Safi.
Sasa nikuombe mkurugenzi wa Twins Auction Mart, wakati akifika utamkabidhi mgeni rasmi.
Mkurugenzi wa Action Mart Twins ameshamkabidhi pale kombe lile Mheshimiwa Jaji. Na SOASA kwa raha zao kabisa wanapita pale mbele wakishangilia kabisa. Ni mabingwa wapya hawa wa 2025 kwenye bonanza hii kubwa kabisa, bonanza tukufu. Nazungumzia wiki ya sheria. Mwalimu Juma Gayo yuko nyuma kabisa, safi kabisa, kombe kubwa kabisa. Team captain yule.
Fire! Wale wenu mpate maji sasa.
Hebu tuwashangilie Twins Auction Mart. Kutoa ni moyo, sio kwamba anazo nyingi sana, ila ameona ashereheshe. Kwa hiyo tunakushukuru kwa moyo wako wa upendo na utoaji. Na kwenu SOWASA, hongereni sana. Mmeleta hamshamsha katika michezo. Na mahakama ambao nimeambiwa ni mara ya kwanza kufika. Muongeze bidii. Hongereni sana. Binafsi nimebarikiwa sana kabisa. Na naomba niseme kwa ujumla, wachezaji wamekuwa na nidhamu. Michezo mingine watu wanavunjana miguu, wanatukanana, wanapewa red card. Lakini tokea michezo imeanza, kadi ya njano sijui ilitoka moja. Nafikiri ni moja. Kwa hiyo inaonyesha ni nidhamu. Kwa nini? Ina maana hata wao wameelimika kwenye elimu ya sheria. Wamezingatia sheria za michezo, wamecheza.